Fanyeni kazi, nyie ndio nguzo ya kuiendeleza Zanzibar na mapinduzi yake. Nataka nisisitize sana juu ya swala la nyinyi wenyewe kuendelea kushikamana.
Dr. Shein amebainisha kuwa kuyalinda na kuyadumisha mapinduzi na muungano ni kulinda na kuendeleza amani na utulivu nchini. Hivyo vijana, hilo ndio jukumu lao la msingi kama warithi wa taifa. Dr. Shein ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameongeza kuwa vijana ni lazima wasome na kukumbushana mara kwa mara historia ya mapambano ya uhuru wa Zanzibar kwa kuwa ni muhimu katika kujenga mustakabali wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika hotuba yake hiyo kwa vijana hao, Dr. Shein amehimiza kuimarisha umoja, maelewano na mshikamano miongoni mwa vijana na kubainisha kuwa huo ndio msingi mkubwa wa mafanikio, sio tu katika kutekeleza majukumu ya chama bali pia katika kulijenga taifa.
Ndio vijana wetu mliopo, na nyinyi hapa ni wawakilishi tu juu hayo wengi wa mkoa mjini ambao hawapo. Mimi naamini na sina wasiwasi na vijana wangu siku zote. Najua kazi mtaifanya, mtabakia kuwa nguzo kubwa ya CCM, nguzo kubwa ya kuendeleza Zanzibar. Na sisi wakati tulikuwa vijana kama nyinyi vile vile. Wakati wangu mimi na wenzangu walioko huku ndio tuanzisha umoja wa vijana katika skuli za sekondari za Zanzibar mwaka 67. Ndio vilianzishwa umoja wa vijana wa Afro Shirazi katika skuli zote za sekondari za Zanzibar. Na sisi tuliambiwa kama tulivyokuambia ninyi leo kwamba nyinyi ndio nguzo, na sisi tuliambiwa hivyo hivyo, fanyeni kazi, nyinyi ndio nguzo ya kuiendeleza Zanzibar na mapinduzi yake. Nataka nisisitize sana juu ya swala la nyinyi wenyewe kuendelea kushikamana kwa wamoja, wa Alinatu na wa Kidongo Chekundu mnakuwa wamoja, wa Mlandege na kwa Mtipura mnakuwa wamoja, wa Mpendae na Mikunguni mnakuwa wamoja. Kama vijana wote mnashikamana kweli kweli. Tena sina shaka ya kutimiza wajibu wenu, mtautimiza kwa asilimia zaidi ya 100%. Kwa nini? Kwa sababu mnajua jukumu lenu kwa chama chenu na serikali yenu, mnajua jukumu lenu kwa kuitetea nchi yenu, mnajua jukumu lenu ya kuyaenzi, kuyatunza na kuendeleza mapinduzi yenu. Hapana mbadala wa mapinduzi ya tarehe 12 Januari mwaka 64. Hapana mbadala wa muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapana mbadala. Hayo mambo mawili makubwa, ngao yake kubwa ni vijana wa CCM.
Amewahimiza vijana kujiepusha na vitendo vinavyoweza kusababisha uvunjifu wa amani na utulivu na kuwataka vijana hao kuhakikisha wanakuwa mstari wa mbele katika kutetea na kulinda amani na utulivu nchini. Mkutano huo ambao umefanyika katika ukumbi wa mikutano wa CCM mkoa Mjini huko Amani umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama hicho wakiwemo wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa NEC wa chama hicho. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.